Nguvu namna hii.
Mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe, mwenye nguvu namna hii,
Hatujaona kama wewe, mfalme wa sijaona kama wewe
sijaona kama wewe,
mwenye nguvu.
Mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe, mwenye nguvu namna hii,
Aya, sijaona kama wewe
sijaona kama wewe,
mwenye nguvu.
Mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe,
Ninakuinulia mikono Bwana, ninaliabudu jina lako Jehova.
mwenye nguvu namna hii,
Oh, sijaona kama wewe
sijaona kama wewe,
mwenye nguvu namna hii,
mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe,
hakuna na hata kuwepo tena. Oh,
nguvu namna hii,
sijaona kama wewe,
sijaona kama wewe,
hakuna wa kulingana nawe Bwana.
mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe,
Pokea ibada ya moyo wangu Jehova, ninaliabudu jina lako peke yako Yawe.
mwenye nguvu namna
Ah, unastahili we, stahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili.
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe unastahili kuabudiwa, unastahili,
Haleluya. Oh, unastahili we.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Ay, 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 ay. Peke yako wastahili kuabudiwa Bwana, hakuna kama we. Oh, unastahili we.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Ninakuinulia mikono yangu Baba, ninaliabudu jina lako Yawe, ninaliabudu jina lako mfalme wa wafalme. Ah, unastahili we.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa,
Pokea ibada ya moyo wangu Bwana, pokea maneno ya kinywa changu Yesu. Oh, ah, unastahili we.
unastahili
Sijaona kama wewe.
Mwenye nguvu namna hii.
Oh, sijaona kama wewe.
Sijaona kama wewe,
Ay, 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 ay.
mwenye nguvu namna hii.
Oh.
Sijaona kama wewe, mwenye nguvu namna hii.
Hakika, hakika hakuna Mungu kama wewe, wala hatatokea wa kufanana na wewe. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, Mungu muweza wa yote. Kwako kuna kushinda, kwako kuna kutawala, kwako kuna kuwezeshwa. Tuko hapa tena asubuhi ya leo, Yehova. Hudumie kila mmoja anayetamani kukuona. Nyosha mkono wako e Bwana, gusa nafsi yenye kiu na wewe. Mungu jifichaye, jifunue tena, jifunue tena asubuhi ya leo, jifunue tena Yehova. Sante Yesu, sante kwa uaminifu wako, sante kwa sababu upo katikati yetu, sante kwa sababu upo tayari kutuhudumia, sante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye yuko katikati yetu. Sifa, heshima na utukufu na kurudishia. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ndiye kimbilio letu, hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa, heshima na utukufu ni katika jina la Yesu Kristo. Hebu kanisa tuseme amen. Sema amen. Sema amen. Hallelujah. Mungu abariki sana praise and worship kwa kazi nzuri. Leo Mungu amenipa kitu kingine, chakula cha leo. Hebu mwambie mwenzako chakula cha leo. Haleluya. Chakula kingine kwa ajili ya roho zetu, kwa sababu Mungu anatuwazia mawazo mema kila siku na anasema kwa namna tofauti kila siku, kwa sababu anatujua. Kule unakopitia wewe Mungu anajua. Kabla hujapita yeye alishajua kwamba utapita mahali, kwamba kuna eneo utapitia, lakini pia mazingira ulio nayo rohoni, nafsini na mwilini, Mungu anajua. Kwa hiyo Mungu anaposema na sisi huwa habahatishi, anasema sawasawa na anavyotufahamu. Leo nitakuletea ujumbe unasema namna ya kuwashinda wanaoshindana na wewe. Hiyo haleluya na amina maana yake wapo. Shangilie Bwana Yesu, haleluya. Namna ya kuwashinda wanaoshindana na wewe. Unaweza ukadhani unayeshindana naye ni yule tu unayemfahamu, lakini wanaoshindana na wewe ni wengi, ni wengi. Na nataka nikufundishe kwa nini kushindana na kwa nini tunashindana. Kwa nini? Naomba unipe moyo wako, fahamu zako zitulie. Hiki ni kitu muhimu sana, kitu muhimu sana. Haleluya. Zaburi sura ya 59 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Neno la Mungu linasema hivi: E Mungu wangu, uniponye na adui zangu, uniinue juu yao wanaoshindana nami. Uniponye nao wafanyao maovu, uniokoe na watu wa damu. Kwa maana wanaoiotea nafsi yangu wenye nguvu wamenikusanyikia. E Bwana, si kwa kosa langu wala si kwa hatia yangu. Bila kosa langu huenda mbio, hujiweka tayari. Uamke uone nami, uonane nami na kutazama. Mtunga Zaburi anasema mambo ya ajabu sana. Anaomba msaada wa Mungu amsaidie juu ya wanaoshindana naye.
Lakini katika maneno haya ya kwanza anasema hivi, bila kosa sijawakosea, lakini huenda mbio hujiweka tayari kushindana. Hajawakosea, hana kosa alilowafanyia, lakini anasema wao huenda mbio na kujiandaa kwa ajili ya kushindana naye. Unajiuliza, huyu mtu kichaa? Sio kichaa. Mashindano ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Haleluya. Usipopita kwenye ushindani, wewe sio mwanadamu. Nitakwambia vitu vingine mpaka utashangaa. Utashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Labda nizungumze kwanza asili ya mashindano. Nikisema asili ya mashindano ya mwanadamu, maana yake chanzo au historia au sababu, vyote vinakwenda pamoja. Nizungumze juu ya asili ya mashindano ya mwanadamu. Tukisema asili tunamaanisha kama vitu vitatu hivi: chanzo cha mashindano au historia ya kule yalikotokea, lakini pia tunazungumza sababu. Haleluya. Sababu za mashindano, sababu za kushindana. Mashindano ni sehemu ya maisha ya mwanadamu kwa sababu kubwa moja: kuwa mtu. Kuwa mtu. Hii ni sababu ya kwanza. Kuwa mtu ni nafasi. Yaani kuwa mwanadamu ni nafasi. Ni nafasi. Nitakwambia kwa nini ni nafasi. Unapoitwa wewe ni mwanadamu au mtu, ni nafasi ya upendeleo katika viumbe vyote alivyowaumba Mungu. Haleluya. Wanyama wote aliyowaumba Mungu na viumbe wengine wote hawafanani na kiumbe anayeitwa mwanadamu, wala hawana nafasi kubwa waliopewa na Mungu kama nafasi aliyopewa mwanadamu mbele za Mungu. Kuwa mtu ambaye ndio mwanadamu, yuko mtu yuko ndani ya mwanadamu, ni nafasi ya upendeleo. Haleluya. Wewe ndiye unayekula mboga yenye chumvi, wewe ndiye unayejua sukari, wewe ndiye unajua kukoboa mchele na kupika ubwabwa na pilau, wewe ndiye unayejua maandazi, wewe ndiye unayejua pizza, wewe ndiye unayejua maharage yaliyoungwa na ambayo hayajaungwa, wewe ndiye unayejua pilipili, ndiye unayejua kachumbari. Sio kiumbe wengine, mwanadamu. Kuwa mtu ni nafasi. Sasa labda nizungumze tabia ya nafasi. Nafasi yoyote ile ambayo inaitwa nafasi haiwezi kuwa nafasi kama haishindaniwi. Kama unafanya kazi kwenye kampuni fulani alafu ukapewa nafasi kubwa kuliko wenzako wote, wenzako wakawa chini yako kwenye nafasi fulani au kitengo fulani cha idara fulani, wao wakawa kiongozi wa hiyo idara, hiyo ni nafasi. Sasa sikiliza, hiyo tu ni chanzo cha nini? Cha mashindano. Kama sio vita, mashindano. Kwa hiyo kitendo cha kuitwa wewe ni mtu au mwanadamu, huo kuitwa mwanadamu ni nafasi. Na kama ni nafasi, basi lazima ujue kuna mashindano. Hello? Ukipeleka nywele nyuma, wenzako watapeleka pembeni. Kushindana tu na wewe. Mashindano. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mashindano. Ngoja nikupe kitu fulani hapa, utaona kwa nini ninazungumza maneno haya. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 29 ni maandiko unayajua. Biblia inasema baada ya Mungu kuumba viumbe wengine akasema na tumfanye mtu. Hakusema juu ya vitu viumbe wengine hilo neno iwe, akasema iwe hivi ikawa hivi. Lakini ilipofika kumtengeneza mtu, unaingia mjadala kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba. Tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Nyani hawezi kufanana na Mungu, wala ng'ombe, wala sokwe mtu hawezi kufanana na Mungu. Anayefanana na Mungu ni mwanadamu peke yake. Na ndio maana hakuna kiumbe ambacho ni rafiki ya mwanadamu. Amna. Kama ulikuwa hujui. Unamfuga mbwa kwa sababu hawezi kujilisha chakula, wewe anakuja kukaa na wewe na kukuheshimu kwa sababu unamlisha. Unamkamua ng'ombe kwa sababu wewe ndio usalama wake, umemfanyia uzio, hawawezi kumkamata simba wala wadudu wengine. Unamfuga kuku kwa sababu anakula na hatimaye unamchinja. Wewe sio rafiki yake. Haleluya. Hello. Wengine tunafuga nyuki. Tunataka kula nini? Unamnyang'anya chakula chake cha watoto wake. Ndio maana anaweza kukurudi. Nguruwe kitimoto anaweza kupiga jino ukikosea. Mwanadamu ni nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa mtu ni nafasi. Biblia inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Biblia inasema wakatawale. Wakafanyeje? Yaani unakaa na vitu kwa sababu unavitawala. Na sio kila anayetawala anapendwa na wanaotawaliwa. Si ndio? Kwa sababu ni mamlaka. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Hakusema mkafuge, akasema mkatawale. Maana yake tuna mamlaka. Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Sasa kwa nini nimesema ni nafasi? Twende mbele kidogo, napoanza niweke msingi mzuri. Zaburi sura ya 8. Zaburi sura ya 8. Mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Huyo ni mwanadamu, huyo ni mtu. Kondoo na ng'ombe wote pia, naam, na wanyama wa kondeni, ndege wa angani na samaki wa baharini, na kila kipitacho njia za baharini. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote. Anasema mtu ni kitu gani hata umkumbuke? Mwanadamu ni nini hata umtazame?
Umemfanya mdogo tu punde kuliko Mungu. Umemtofautisha tu kidogo na nani? Na Mungu. Ndio maana kwenye Yohana 10 anasema nyinyi ni miungu na wana wa aliye juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema umemfanya mdogo tu punde, yani umemtofautisha tu kidogo na Mungu. Sasa baada ya mwanadamu kupewa nafasi kubwa juu ya viumbe vyote, sifa hiyo inamfanya maisha yake yote yawe maisha ya mashindano. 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 Na mashindano ya mwanadamu huwa yanaanzia kwenye tumbo la mama yake. Kutoka tumboni. Kwa sababu ya ile nafasi anapokaa kwenye tumbo la mama yake, tayari mashindano yanaanzia kule. Kwa hiyo mwanadamu anazaliwa akiwa maalum kwa ajili ya kushindana. Anazaliwa ili ashindane. Haleluya. Haleluya. Nikisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 25 ambacho ni kitabu nakifahamu tu. Biblia inasema kwamba mstari wa kwanza, mstari ule wa nianzie 21 mpaka 23. Anasema hivi, Isaka akamuomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamuitikia. Na Rebeka mkewe akachukua mimba, watoto wakashindana tumboni mwake. Unasikia? Watoto wakashindana tumboni mwake. Naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Alienda kuuliza hii shida ni nini? Akaambiwa, makabila mawili yako tumboni mwako, na kati ya hao wawili mdogo atamtawala mkubwa. Kwa hiyo mkubwa atamtumikia mdogo. Kwa nini? Ina maana huyu mdogo ameanza kushinda kuanzia tumboni kwa mama yake katika yale mashindano. Maana yake anapata nafasi kuanzia tumboni mwa mama yake. Anatawazwa akiwa tumboni kwa mama yake. Asema mdogo atamtawala mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende mbele kidogo. Nataka tupate chakula hiki kizuri. Leo niweke msingi mzuri kwa sababu nina mambo mengi katika hili. Kitabu cha Mwanzo sura, nazungumzia mashindano, asili yake, nazungumza kwa nini mwanadamu anashindana. Mashindano yanaanzia wapi? Yanaanzia tumboni. Mwanzo sura 32 nazungumza mwanadamu kwa nini anashindana. Mstari wa 29, 22 mpaka 29. Mwanzo 32, 22 mpaka 29. Akaondoka usiku ule akawatwaa wakeze wawili na vijakazi wake wawili na wanawe 11, akavuka kivuko cha Yaboki. Akawatwaa akawavusha mto, akavusha na vyote alivyokuwa navyo. Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri.
Na alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake. Ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Hebu tafakari hapa kidogo. Yakobo anaingia kwenye msimu mwingine wa baraka. Lakini hakuna msimu wa baraka ambao hauna ushindani. Ili ufikie kubarikiwa na kuzimiliki zile baraka, lazima ujue kuna ushindani mkali. Uwe tayari umebarikiwa unavyo, ni mashindano. Ili kumove kutoka hatua kwenda hatua nyingine, usiposhinda hauvuki. Mashindano. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu amepewa nafasi. Na ndio maana Biblia inazungumza juu ya kupanua mipaka, kupanua hodhi. Ukishindana ukashindwa, mipaka yako inabaki imefungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mipaka inabaki imefungwa kwa sababu mwanadamu ameumbwa akiwa tayari ameandaliwa kwa ajili ya mashindano. Na mwanadamu ni nafasi, kuwa mtu ni nafasi, na hakuna nafasi yoyote ambayo mwanadamu utaipata kwenye jamii ambayo haina mashindano. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Kwa hiyo hutabaki kuwa Yakobo. Ili utoke kwenye Yakobo kuwa Israeli, maana yake mbarikiwa, baba wa mataifa, lazima ushindane, ushinde. Hakuna nafasi ambayo mtu anaipata bila mashindano. Hebu ngoja nikufundishe kitu. Ngoja niseme hii kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano. Halafu anasemaje? Yaliyowekwa mbele yetu. Sikiliza mtu wa Mungu, unaposhinda leo, tarajia kesho kuna mashindano mengine yanakuja. Kwa lazima ujipange kwa ajili ya mashindano ya lini? Ya kesho. Na unajua kadri unavyoshinda ndivyo unavyopanua mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikufundishe kwenye somo hili, unawezaje kuwashinda watu wanaoshindana na wewe. Kwa hiyo usikose hata siku moja. Halo? Ngoja nikufundishe, kwa sababu najua usipoyajua mambo haya utaishi duniani wewe ukiwa mtu wa kushangaa, wa kushangaa, kila tukio unashangaa, kila tukio unashangaa. Hata ukitaka kuolewa ni mashindano. Wewe mwanamke uliyeolewa na wewe mwanaume, kuna watu uliwashinda. Eh? Kaa siku moja uzungumze na mmeo. Lakini pia na wewe mwanaume uliyemuoa huyo mwanamke, kuna watu uliwashinda. Ulimuoa huyo mwanamke kwa sababu kuna watu uliwashinda. Mashindano. Anayeshinda ndiye anayewini. Hello? Isaya sura ya 4 mstari wa kwanza, si mnaijua inavyosema? Biblia inasema hivi, Isaya anasema hivi, mstari wa kwanza, sura ya 4 mstari wa kwanza. Na siku hiyo wanawake 7 watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu. Wanawake wangapi? Kwa hiyo binti, ukiona umeolewa maana yake umewashinda wenzako wangapi? 6. Wewe ulikuwa wa 7 bwana. Kwa hiyo mashindano ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Anaanza kushindana toka tumboni kwa mama yake.
Anazaliwa, anaingia kwenye ushindani. Mwandishi wa kitabu cha Ibrania anasema kwamba lazima tutupe kila mzigo mzito unaotulemea na dhambi tuzingae kwa upesi, huku tukijiandaa kwa ajili ya mashindano yaliyoko mbele yetu. Umeshinda leo, lazima ujue tena kesho kuna mashindano. Kwa nini? Mashindano ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Nikupe mfano kidogo. Jenga nyumba nzuri mahali ambapo hakuna nyumba nzuri. Watakao ibuka kujenga baada ya wewe kujenga, watajenga nyumba nzuri kuliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Nunua gari zuri, uwahi kununua gari zuri. Watakao nunua wenye nguvu kama wewe watanunua zuri kuliko, utatamani ulitupe la kwako. Mashindano. Haleluya. Mashindano. Mashindano ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu mtu ni nafasi ya upendeleo. Tumependelewa na Mungu, na Mungu akatuwekea nafasi kuliko viumbe wengine. Na hiyo nafasi inatufanya sisi tuwe na mashindano ya kila kunapoitwa leo. Na mashindano hayaanzii pale unapokuwa mtu mzima. Mashindano yanaanzia toka siku ile ulizaliwa. Na ndio maana unakuta watu wengi ambao wamebeba kusudi la Mungu walizaliwa kwa shida, wamepita kwenye mazingira magumu. Kama ni shule wamesoma kwa shida, yaani kila kitu ni taabu, lakini ujue kuna nafasi ilikuwa inashindana nao. Anasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Yesu naye alishindana, akashinda, akashinda. Katika hii dunia wanaoishi wanadamu, hii dunia ambayo tunaishi ina makundi mawili tu ya watu. Kundi la kwanza ni kundi la wale walioshinda, na kundi la pili watu walioshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Unapoishi hapa duniani lazima wewe unajua jambo hili. Wewe ni uko kwenye kundi gani? Kundi la walioshinda au walioshindwa? Kwa sababu mwanadamu amezaliwa ili ashindane, na wapo wanaoshindwa, wanaondoka wakiwa wameshindwa, wanaishi duniani wakiwa wameshindwa, mpaka wanaondoka duniani wakiwa wameshindwa. Kwa sababu unajua, labda niseme hivi, unaposhindana na umaskini, ukiushinda umaskini unaitwa nani? Umaskini ukikushinda unaitwa nini? Kwa nini? Kinachobadilisha haya majina ni nini? Kitendo kinachobadilisha hayo majina ni kitendo gani? Ushindani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa maskini maana yake umeshindwa na mdudu anayeitwa umaskini. Kufanikiwa na kuitwa tajiri maana yake umeshindana na mdudu anayeitwa umaskini ukamshinda, jina lako linabadilika. Nimekusomea habari za Yakobo. Biblia inasema Yakobo alikuwa amefanikiwa, lakini Mungu anataka azithibitishe zile baraka ambazo alimwahidi Ibrahimu. Anakutana na mtu pale kwenye kivuko cha Yaboki. Biblia inasema akashindana naye mwereka, na baada ya kushinda anasema hutaitwa tena Yakobo, utaitwa nani? Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaingizwa kwenye nafasi kwamba atakaye kulaani atalaaniwa, atakaye kubariki atabarikiwa. Ameingia kwenye nafasi, lakini kwa kushindana, malaika anasema umeshindana na wanadamu ukashindana na Mungu, wote umefanya nini? Umeshinda, hutaitwa tena Yakobo.
Naweza kukuuliza swali, wangapi wameshinda wanaishi maisha ya ushindi? Naweza nisipate hata mkono mmoja. Haleluya. Kwa nini unajua? Kwa sababu tunaendelea kushindana. Sikiliza nikufundishe kitu. Hata kama wewe umeweza kula ubwabwa na nazi, nataka niseme hivi, kuna watu wanakula pilau, kuna watu wanakula biriani. Umeshindwa kwenye hilo eneo. Wewe unakula kisamvu, kuna watu wanakaanga, unakunywa supu. Umeshindwa. Ngoja nikwambie, kuna watu wamejenga wanakaa kwenye nyumba zao, wewe unakaa kwenye nyumba ya kupanga. Maana umeshindwa kujenga, umeshindwa kwenye mashindano ya kujenga. Na kuchukiza ninajua, na ninafanya nikiwa najua. Yaani nakifanya kitu ambacho ninakijua unachukia. Lakini najua chuki yako itakuzalishia matunda. Chuki yako itakuwa na matunda. Haleluya, haleluya, haleluya. Hauwezi ukachukia ukabaki pale, basi umekuwa ni jiwe. Kila nafasi ina mashindano. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifanya kazi wa ofisini ukapata nafasi, watu watashindana na wewe. Ile nafasi yako itakupa mashindano. Kwa hiyo kama wewe ni mwanadamu, lazima ujue umezaliwa ili ushindane. Na kuna watu wawili tu, wanaoshindwa na walioshinda. Chagua kushinda, na nitakupa sababu za kushinda. Halo, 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 halo. Warumi sura ile ya 8 mstari wa 37, Paulo mtume alikuwa amesema na kanisa la Warumi maneno haya. Warumi sura ya 8 mstari wa 37. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda. Alafu anasema na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Aha, ana maana gani? Ana maana alipita kwenye ushindani. Na ushindani wake ilikuwa wakati mwingine anakoswa na upanga, wakati mwingine anapita kwenye dhiki, anakosa nguo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine ananusurika kwenye mauti. Haleluya. Sasa anasema katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa hiyo tuna sababu ya kung'ang'ania kushinda kwa sababu yupo aliyeshinda kifo na mauti. Na Biblia inasema kwamba alipita kwenye mashindano. Lakini lazima ujue, ili kufikia ushindi, lazima ujue kwamba maisha ni mashindano. Hello? Ni mashindano. Ukimpamba mkeo, mwenzako naye kesho utakuta amempamba vizuri. Na ukishindwa kumpamba unaanza kuona hafai, unamuona aliyepambwa ndo anafaa. Umeshindwa tu kwenye mashindano ya kumlembesha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume ukishindwa kwenye mashindano, hata perfume mkeo huwezi kumnunulia, unajua. Mwambie ogea jamaa tu mpendwa. Ogea jamaa. Sasa unajua ukija kanisani mkeo anakaa kule na wewe unakaa huku, nakaa karibu na waliojipulizia perfume. Umeshindwa tu wewe. Mashindano. Mimi nazungumza mashindano. Mashindano. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima upambane ili ushinde, kwa sababu yupo anaweza kukusaidia ukashinda. Lakini kwenye kichwa chako, kwenye nafsi yako, ili neno likae kwamba dunia ni mashindano. Wanaoishi hapa duniani wanaishi ili washindane, na wapo walioshindwa na walioshinda. Hello. Shangilie Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Sema nitashindana Na nitashinda. Kwenye kitabu cha Esther sura ya 9 mstari wa 16, mimi nilikuwa sijawahi kugundua kitu hiki. Siku moja Mungu akaanza anifundisha mstari. Esther 9:16. Biblia inasema hivi: nao Wayahudi wengine waliokaa katika majimbo ya mfalme walikusanyika, wakazishindania maisha zao. Wakazifanya nini? Wakazishindania nini? Maisha. Unashindana kwa ajili ya maisha yako, na unajua ukishindwa maisha yako yatasema, hata kama hujawaambia watu kwamba huyu amefanya nini, ameshindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia? Kama utashindwa, unaweza usiniambie mimi, lakini nataka nikwambie hivi, maisha yako yataniambia kwamba huyu amefanya nini, ameshindwa. Nitakuona, nitakuona. Haleluya. Nitakuona unavyooga, nitakuona unavyovaa. Hujaniambia, lakini nitakuangalia. Utanificha mwili, lakini nyayo nitaziona zimechanika. Alafu mimi nitasema huyu amefanya nini? Ameshindwa. Huyu kafanyaje? Kashindwa. Huhitaji uniambie. Kwa nini? Dunia hii wanaishi washindani. Na katika hao washindani wapo walioshinda na walioshindwa. Na wanaoshindwa maisha yanasema kwamba hao wameshindwa, na Mungu aliiweka hiyo. Nitakufundisha aina za mashindano mpaka imani. Biblia inasema mnaishindania nini? Ni mashindano jamani, watu wa Mungu. Sasa sijafika huko. Sijafika huko. Najaribu tu kukupanulia ufahamu ujue kama ulikuwa umeregea, kama ulikuwa hauko serious na maisha, nataka niseme hivi, utashindwa. Lazima ujue hilo, utashindwa, kwa sababu kila mashindano yana matokeo. Kila mashindano yana matokeo. Na kila kitu ambacho mwanadamu anakifanya hapa duniani ni sehemu ya mashindano. Kila kitu. Hakuna kitu kinachoweza kufanikiwa kwenye maisha ya mwanadamu na kumpatia faida bila kupitia kwenye mashindano. Hakuna kitu kinaweza kubadilisha maisha ya mtu bila kupita kwenye mashindano. Kwa sababu mashindano ndiyo yanaleta mabadiliko. Mtu anavyoshinda ndivyo na maisha yake yanabadilika, hali yake inabadilika. Hata kiroho, ukishindwa kuna madhara yake, ukishinda kuna mabadiliko. Na mimi nilikuwa ninafuatilia nikaangalia mwanadamu ili afurahi aliwekewa kitu kinaitwa mchezo. Si ndio? Aliwekewa nini? Mchezo. Lakini sasa fikiria, hivi unakuwaje mchezo wakati ukitulia unaona watu wanafanya nini? Wanashindana. Kwani usiwe mchezo tu? Mkicheza mpira lazima mfanye nini? Mshindane. Na wanaoshindwa, tendo linalowadhihirishia kwamba wameshindwa ni magoli, si ndio? Watu wanapokimbia mbio ni mchezo. Mchezo unajua? Lakini wanapokimbia lazima aonekane naye kimbia zaidi kuliko wenzake, anaitwa mshindi. Maana huo sio mchezo tena, unabadilika kuwa nini? Mashindano. Sasa maana yake nini? Sasa wengine wakana michezo mpaka mibaya, eti ngumi nao ni mchezo. Wanacheza ngumi. Sio, alafu akipigwa anasema ameshindwa, si ndio? Hasa mchezo. Maana yake ameshindwa kwenye mashindano ya kupigana nini? Ngumi. Mwanadamu. Sijui kama ulikuwa hujatafakari hiyo kitu. Lo, mimi nilikuta wazee wanacheza bao. Ni mchezo. Alisema eti amemshinda. Maana yake lile bao ni mchezo, lakini sio mchezo, ni nini? Ni mashindano. Kwa nini? Inatufundisha nini?
Inatufundisha kwamba kwenye maisha haya tunayoishi hapa duniani, hatuishi kwa ajili ya kustarehe, tunaishi ili kushindana. Starehe inakuja, furaha inakuja baada ya ushindi. Haiji ukiwa kwenye mashindano. Kwenye mashindano ni maumivu, kwenye mashindano kuna kutoa jasho, kwenye mashindano kuna kulipa gharama. Lakini baada ya kushinda ndipo inapokuja furaha, na baada ya kushindwa kinachotokea ni aibu na maisha ya aibu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naonaga watu wanacheza mpira kisha timu inayofungwa hawaagi hata kuaga kwenye uwanja. Alafu watasema hao hao hao. Sasa mchezo gani? Hii inatufundisha kwamba hakuna maisha kama hakuna mashindano. Ili maisha yawepo na yamtofautishe mtu na mtu, lazima yawepo mashindano yanayomtofautisha uwezo kati ya mwanadamu huyu na huyu. Na yule aliyeshinda ndiye anayepokea taji. Maana yake nini? Ndiye anayeheshimiwa. Huwezi kuheshimiwa unaposhindwa. Sasa haimaanishi, sizungumzi kushindana kwa namna hii ya ngumi na nini. Nazungumza juu ya maisha. Mashindano ni sehemu ya maisha, na kila mashindano yana matokeo. Kuna matokeo yanayompa mtu heshima, matokeo yanayompa mtu kudhalilika na kudharauliwa. Kwa hiyo hata mtoto wako umempeleka shule, umempeleka kwenye nini? Kwenye mashindano. Bwana Yesu asifiwe sana. Akirudi na F 0. Sisi zamani walimu walikuwa wanatukomesha kweli. Yaani ukikosa zote anakuandikia kichwa na limasikio. Maana yake ile kichwa litupu hili. Halina kitu, ni masikio tu. Alafu tena masikio ni mawili yanayotumika kusikiliza huku, alafu yanatokea huku. Mashindano. Potelea mbali hata kama mnakasirika. Lakini nataka ujue jambo moja tu. Lazima ujue kuna kushinda na kuna kushindwa. Wewe uko wapi? Wewe naye sema na wewe uko wapi? Na unajua kwa nini wewe ushindwe? Lazima ujiulize, kwa nini ushindwe na wengine washinde? Wana pua mbili, si moja yenye matundu mawili, na masikio kama wewe, na macho kama wewe, na miguu na mikono kama wewe. Swali linakuja ni kwa nini? Inawezekana unayachukua maisha kama duniani ni mahali pa kuishi tu, lakini hukujua kwamba duniani ni mashindano. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mashindano. Ukiwa mfanyabiashara umeingia kwenye mashindano na wafanyabiashara wenzako. Kuna mtu anasema Yesu analetaga asali. Ukifunga kwenye chupa wenzako wanakuja kwenye package nzuri, wanaandika na majina. Wewe ukiendesha bajaji hujaipaka rangi vizuri, wenzako wanaweka na maandiko na mziki mkubwa. Mashindano, wewe ukipita pale mwenzako anaweka tu mziki katulia. Wanakuja tu watu, hey, mimi nachukua hii. Wewe unasema njoo huko. Mimi. Hata pikipiki yako imeshindwa. Pikipiki ya mwenzako imeshinda. Hey, shangilie Bwana Yesu, haleluya. Lazima ujue, lazima ufahamu maisha haya ambayo tunayaishi hapa duniani ni mashindano. Malaika anamwambia Yakobo, umeshindana na Mungu na wanadamu, umeshinda. Kwa hiyo hutaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Maana yake aliyeshinda amebarikiwa. Haleluya. Tuko pamoja? Lazima ufahamu. Ukitoka hapa leo kanisani, lazima ujue tunapofundishana hapa kanisani leo Jumapili, kesho Jumatatu ni mashindano. Na ndio maana kuna mashindano hata ya kuamka. Wengine wanalala mpaka saa 6, wengine saa 10 wameamka.
Korinto ya kwanza sura ya 9. Some mistari michache nitakwenda kumaliza, lakini nataka niseme mashindano ni sehemu ya maisha. Ukishinda umaskini unakuwa tajiri. Umaskini ukikishinda unaitwa maskini. Maisha yako yote hapa duniani ni ya mashindano. Ni ya mashindano. Nimezungumza juu ya michezo. Hebu angalia Paulo anachokisema kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 24 mpaka 26. Anasema, je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Analiambia kanisa ni mashindano. Wanaopiga mbio wao wanashindana, na anayeshinda ndiye anapewa tuzo. Anasema pigeni na nyinyi mbio namna hiyo, shindaneni na nyinyi namna hiyo ili mweze kupewa taji. Bwana Yesu asifiwe. Unafungua duka saa 2, wenzako saa 11:30 duka liko wazi. Hapo ukiwa na muziki. Alafu kaweka na juisi hapo pembeni au pipi zimejazwa kwenye vikopokopo hivi. Akija mtu, chukua pipi, onja pipi. Karibu onja pipi. Chukua hizo pipi za kuonja tu onja. Wewe ukionja pipi shilingi ngapi? Shilingi 200. Umeshindwa. Yaani unajua, ngoja nikwambie, ni mashindano. Sikiliza, pesa, kuipata pesa huwezi kuipata na kuimiliki bila kushindana ukashinda. Ikikushinda inakukimbia, ikikushinda haikai. Lazima ushindane. Anasema fanyeni hivyo, pigeni mbio na nyinyi hivyo ili mpate. Msifikiri mtapata bila kushindana, lazima mshindane ili mpate. Anasema hata wanamichezo wanashindana ndipo wanapata taji. Nyinyi mtaishije maisha ya legerege, maisha ya hohehahe, maisha holela, maisha yasiyokuwa na mpango? Anasema maisha ni mashindano, shindaneni. Nimalizie ile mistari yangu. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji haribikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye, napiga ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa. Anasema bali na utesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Anasema na mimi nashindana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifuga kuku jue ni mashindano. Wewe unakaa na kuku miezi 4 wana nusu kilo, mwenzako anakaa miezi 3 au miezi 2 wana kilo 2. Kwa nini tuje kwako? Wewe umeshindwa, kuku wako wamekonda. Kwa nini? Unajua, ngoja nikwambie, mtu akichukua kuku wawili anakamata, alafu anafanya nini? Anawashindanisha nini? Anawashindanisha wale kuku, alafu yule anayeshindwa anaachwa, anayeshinda ananunuliwa. Hivyo unanielewa ninachokufundisha mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mashindano, mashindano. Kila unachofanya tambua kiko kwenye mashindano. Timotheo ya pili sura ya 2 mstari wa 5. Hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji asiposhindana kwa halali. Yampasa mkulima mwenye taabu ya kazi kuwa wa kwanza wa kupata fungu la matunda. Sasa unisikilize vizuri hapa. Anazungumza juu ya mkulima. Mkulima anasema mkulima yule mwaminifu, mkulima anayeangalia, anatembea kwenye kanuni, asema anakuwa wa kwanza kupata fungu lake. Kwa nini? Unajua ametoa mfano. Ukianza kulima lazima ujue utapanda, utapalilia. Kuna wadudu wanashindana na wewe ili usipate mazao, utapiga dawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni mpunga utakutana na ndege.
Ndege unashindana nao, wanataka nao wakunyang'anye. Lazima usimame vizuri, upambane na ndege. Ndege washinde wakuachie. Nataka niseme hivi, kama sio mwangalifu wataibuka maadui wengine, nao watatafuta hicho hicho ambacho wewe unataka upate humo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hata mkulima anapita kwenye mashindano, mfanyabiashara anapita kwenye mashindano, mfugaji anapita kwenye mashindano, anayefanya huduma anapita kwenye mashindano, watu wanandoa anapita kwenye mashindano. Bwana Yesu asifiwe sana. Pita kwenye mashindano. Ukishindwa, nataka niseme hivi, harufu ya kitunguu nyumbani kwako itakuwa hadithi. Mkeo atapita tu kwenye nyumba za majirani, anasikia harufu, anasema yananuka, yananuka, yananuka. Ukikaanga we hayanukagi. Umeshindwa. Maisha ni mashindano. Bwana Yesu asifiwe. Ni mashindano. Ngoja nikuonyeshe kitabu cha Mika sura ya 7. Tutasoma mstari wa 5 kuanzia wa 5. Mika 7. Anasema msimwamini rafiki, msimwekee kiongozi tumaini, ilinde milango ya midomo yako, midomo ya kinywa chako, ili watu wengi wanaitumia hii vibaya. Mimi sizungumzi hii sehemu ya pili. Lakini anazungumza usitegemee maisha ya mtu mwingine wala tumaini kwa kiongozi, kwa sababu maisha ya mwanadamu ni maisha binafsi na mashindano ya mwanadamu ni mashindano ya mtu binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maisha binafsi, na kwa sababu ni maisha binafsi, lazima usimame mwenyewe kwa miguu yako mwenyewe. Msimwamini rafiki. Kwa nini? Kwa sababu rafiki yako unayemwamini ndiye mshindani wako wa kwanza. Ni kweli eh? Halafu sasa usiweke tumaini kwa mwanadamu. Simama mwenyewe kwa miguu yako mwenyewe. Maana yake ni hapa Mika anatufundisha nini? Anatufundisha kwamba maisha ya mwanadamu ni maisha binafsi. Lazima asimame kama binafsi. Atakaye kuumiza na kukujeruhi, atakaye kufirisha, anaweza kuwa ni rafiki yako, kwa sababu nafasi ulio nayo naye angependa awe nayo. Usiweke tumaini. Na mimi nataka niseme hivi, walio wengi wameumizwa na marafiki kwa sababu walijiachia kila kitu kwa marafiki. Wanaolia wengi ni wameumizwa na marafiki zao. Kwa nini? Kwa sababu hawakujua kwamba rafiki yako ndio anaweza kushindana na wewe. Sikiliza nikwambie, hata darasani mimi nilikuwa na rafiki yangu mmoja, tena naitwa jina la Mika hili hili, rafiki yangu mmoja darasani. Ilikuwa mimi nikiwa wa kwanza, yeye atakuwa wa pili darasani. Sasa unajua akiwa wa pili kwenye mtihani mwingine atapambana. Atapambana. Unaweza kuta nimemshinda kwa max moja tu. Kama nilimshinda max 5 leo na, yani maana yake max moja yake si alimanusula, eh? Lakini ni rafiki. Alafu anasema wewe umenishinda safari, subiri mtihani nayo kuja. Sasa wewe rafiki kweli? Eh? Si mshindani. Ngoja nikwambie, mkifanya biashara wawili marafiki, kila mtu na fremu yake, biashara yenu ni moja. Usifikiri rafiki yako atakuwa naomba muwe mnaenda mnafanana, mnalingana. Eh? Nimesema ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa vyovyote kati ya marafiki wawili angependa yeye aendelee kuwa juu yako. Yamkini ukose bidhaa nyingine, wakija wateja wako hapo wakose bidhaa nyingine, hapo subiri dakika moja, wewe unakimbia kwenda kuchukua kwa mwenzako, Alafu nasema zilikuwa store. Store wapi wewe? Haikuwa store. Umeshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mashindano. Na anayeshinda ndiye anayepewa tuzo. Anayeshinda ndiye anapokea heshima. Anayeshinda ndiye jina lake linakuwa, sio aliyeshindwa. Kwa kama una nafasi kazini, ofisini, lazima utambue kwenye nafasi una mashindano. Kuna watu unashindana nao. Ukiwa mfanyabiashara kuna watu unashindana nao. Ukiwa mkulima hivyo hivyo. Kila kitu ambacho anakifanya mwanadamu ili kiweze kukua, kiweze kufanikiwa, lazima kipite kwenye mashindano. Kama hakuna mashindano, maisha ya mwanadamu yanabaki pale pale. So mashindano ndiyo yanayokuza ufahamu wa mwanadamu ili kufanya vizuri zaidi, aweze kushinda, afanye vizuri kuliko wengine, apate faida kuliko wengine. Kama hakuna mashindano, utabaki wewe pale tu umebweteka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Ngoja nikuulize kitu. Umewahi kujiuliza kwa nini kwenye makampuni na kwenye wizara, kwenye ofisi za ajira, ikifika mwisho wa mwaka wanasema mfanyakazi bora? Kwani wengine walikuwa wafanya kazi? Kwa nini? Maana yake yule wote wanafanya kazi vizuri, lakini huyu amefanya vizuri zaidi na kuwashinda wengine. Sio kwamba alikuwa anafanya kazi kama washinda, alikuwa anafanya kazi vizuri, makini, kuwahi kazini anawahi na anatoka baada ya muda wa kazi kwisha, na anahakikisha kazi zake amezimaliza kwa siku, haweki vipolo. Lakini pia kazi zake ni safi, hazina kukosolewa kosolewa mara nyingi. Akielekezwa mara moja amefanya vizuri. Lakini pia ana nidhamu kazini. Alafu mwisho wa mwaka mwajiri anampa zawadi ya mfanyakazi bora. Hakuna mashindano, hakuna promotion. Hawawezi kupromote wakati haufanyi vizuri. Biblia inasema kwamba jua likichomoza wanyama wanakwenda kujificha, wanadamu wanatoka kwenda zao wapi? Kazini. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nataka nimalize kwa kusema hivi. Mashindano ya mwanadamu ni sehemu ya maisha yao. Mwanadamu hawezi kuishi bila mashindano. Kwa sababu, hebu tusome mstari ile inayofuata kwenye ile Mika mstari wa 6. Anasema hivi: kwa maana mwana humwaibisha babaye, na binti huondoka ashindane na mamaye, na mwanamke aliyeolewa hushindana na mavyayaye. Adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe. Maana yake ushindani. Sikiliza watu wa Mungu, ina maana hata ndugu zetu wanaweza kutaka wawe kama sisi, na wanaweza kutaka kushindana, kukimbizana na maisha yetu sisi. Tofauti ni kwamba sisi tuna Mungu, wao hawana Mungu, hawezi kushindana na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kuna watu wengine wanaumia, hana uwezo wa kuwapeleka watoto English medium, hana uwezo, anataka wampeleke kwa Kayumba, naye amemuona kaka kampeleka shule nzuri ya hela nyingi, naye anachukua, anauza kinyumba, anauza na king'ombe cha maziwa, alafu nafika mwisho hana kitu, anaanza kuhangaika. Shindana mashindano yaliyo katika uwezo wako. Usishindane mashindano yanayoiua nafsi yako. Usiige mtu. Shindana kwenye uwezo ulio nao, ili uwezo ulio nao ukuze, upanue, ili hodhi yako ipanuke. Usishindane, usikimbie mbio ambazo hatua zako hazifiki, utapasuka nyonga. Mtoto wa binamu kampeleka mtoto wake Marekani, na mimi basi naenda kuuza lile shamba kijijini na nini, na mimi napeleka Marekani.
Hapana. Sizungumzii mashindano ya namna hiyo. Tunataka tushindane kwenye yale yaliyo kwenye uwezo wetu. Yale ambayo Mungu ametupa kufanya lazima tufanye. Bwana Yesu asifiwe. Tena tufanye tukijua katika hili nitashindana na nitashinda kwa sababu ya uwezo wangu. Uwezo wangu uko hapa, nitashindana. Sikiliza, kama wewe una saluni, shindana na wanasaluni wenzako, usishindane na wauza magari wenye yadi za kuuza magari. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja? Kama ni mwendesha pikipiki, shindana na waendesha nini? Fanya vizuri ili utoke hapo umeshinda, ubadilishe biashara kutoka hapo, upanue mipaka yako. Mstari wa 7 anasema, lakini mimi nitamtazamia Bwana, nitamngojea Mungu wa wokovu wangu, Mungu wangu atanisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mashindano. Mashindano. Haleluya. Mashindano. Napenda nimalize kwa kusema kwamba leo tumeweka msingi wa ujumbe huu ambao una mambo mengi sana. Lakini hebu ondoka ukijua kwamba maisha tunayoishi hapa duniani ni mashindano. Kuna watu wawili tu. Kuna walioshinda na walioshindwa. Ukiondoka hapa, hebu jiulize wewe uko kundi gani? Uko kwenye kundi walioshindwa au walioshinda? Na huwezi kujipaisha kwa washindi, na kuna watu wao wanataka kujiweka kwenye nafasi ambayo si ya kwao. Lazima utembee kwenye nafasi yako, ushindane kwenye nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ushindane kwenye, kama ni mfanyabiashara basi ujue, kama ni mkulima sawa, kama unafuga sawa, kama ni fundi huko huko. Unafanya kazi, unafanya biashara, fundi cherehani, hakikisha unajua miguu yako hiyo miepesi. Ngoja nikwambie, wewe unatuwekea nguo miezi miwili, nguo nimekuletea miezi miwili, wenzako nikipeleka mwezi siku tatu kishamaliza narudisha. Kwa nini nije kwako? Umeshindwa wewe. Unasuka mtu siku tatu kichwa kimoja, wenzako wanasuka viwili kwa siku. Umeshindwa. Potelea mbali. Mimi najua hebu kasirika alafu ubadilike utoke hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ni mashindano. Lazima uone kila unachofanya unashindana ili ushinde, na ukishinda kuna kitu utapokea. Biblia hapa inazungumza michezo ni taji, lakini kwenye maisha ya kawaida nataka niseme hivi, mchezo ni pesa. Ukishinda kwenye maisha, utakachokuwa unakifanya, ukifanya katika uzuri unaoshinda watu wengine, na kwa uaminifu kushinda wengine, na ubora kushinda, na kwa wakati, nataka niseme hivi, umeshinda. Mipaka yako haiwezi kubaki kama ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Umepewa kipande cha 20 kwa 20, unasema nalima vibarua, unalima wiki mbili. Mwenzako anapiga masaa mawili kishamaliza, akapiga vipande viwili kamaliza. Utafanana. Mwenzako atanunua suti. Wewe ukienda kule unanunua mtumba. Sio mitumba ni mibaya. Unanunua mtumba kama unapenda, sio umeshindwa, umeishiwa hela. Usivae mtumba kwa sababu huna hela. Vaa mtumba kwa sababu unaupenda. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kuna mitumba ambayo huwezi kupata kitambaa hapa. Unapata tu kitambaa hicho kwenye mitumba. Nunua mtumba kwa sababu umependa. Sio unanunua mtumba kwa sababu ni shilingi 200. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Na wewe kama unauza mtumba, uza mtumba mzuri ambao utapata hela kuliko anayeuza nguo za dukani mpya. Si kilichotoboka na kificha, wasione kama kimetoboka na uzia mtu. No. Dunia ni mashindano. Harudi kesho tena kwako. Unajua, ngoja niongee na wafanyabiashara. Wafanyabiashara nafikiriaga wajanja. Anambambikia mtu kitu anaenda kukiona nyumbani. Wewe unafikiri kesho nitakuja? Alafu umeandika hairudishi, bidhaa hairudishi. Sawa? Simenekea, unaposema hairudishi maana yake umeniambia pia na mimi nisifanye nini? Nisirudi. Ndio. Shangilie Bwana Yesu, haleluya. Na napenda niishie hapa.
Hebu naomba tusimame kanisa. Haleluya, haleluya. Simama, nyosha mikono yako juu. Sijui uko upande gani. Mimi sijui uko upande gani. Kuna watu wawili tu ambao nimesema nao leo. Nimesema mtu wa kwanza, nimesema naye mtu wa kwanza ni yule aliyeshinda. Hapo nimesema na mtu wa pili aliyeshindwa. Sijui wewe ni nani. Sijui wewe ni nani. Sijui wewe uko kwenye kundi gani. Ni maombi yangu kwamba kila mtu awe mshindi. Maana tumeitiwa kushinda wala sio kushindwa. Hata vita yetu na Ibilisi, Biblia inasema wazi kwamba Mungu alipochagua namna ya kupigana na nyoka, alisema yeye ataponda visigino, sisi tutamponda kichwa. Sisi ni washindi. Uko kundi gani? Amua kuwa mshindi. Ondoka kwenye kulialia. Lakini ulifikiri kulia kunaweza kufanya shetani kuhurumia. Ulifikiri mambo yalipokwenda vibaya ukadhani kwamba umeonewa. Hujaonewa. Kuna mahali ambapo nataka usimame na Mungu wako ili upate kushinda. Hayo ni mashindano tu. Na mimi nataka niseme hivi, huyu Mika huyu, ukiendelea kumsoma, kwa sababu muda wangu umeisha, ameandika, amesema usifurahi yeye adui yangu. Si ndio? Usifurahi yeye adui yangu. Pamoja na kuanguka nitafanyaje? Nitasimama tena. Hata kama ulishindwa, unaweza kushinda. Unaweza kushinda tena. Hata kama umetoka kwenye kushindwa mara nyingi. Sisi hatujaitiwa kuanguka moja kwa moja, tumeandikiwa kuanguka na kuinuka. Kama ulishindwa eneo fulani, liwe la biashara, iwe chochote kile ambacho umeona umeshindwa, nataka niseme usikate tamaa. Ulikuwa unafuga ukashindwa, usikate tamaa. Sikiliza, hata wachezaji kwenye michezo anaweza kushindwa mchezo wa kwanza, lakini mwakani anasema anajipanga na kuja. Hujawaona? Hujawaona? Wanasiasa anaweza akapigwa chini kwenye uchaguzi, lakini sikiliza, jimboni mwakani tena anainuka. Alizomewa, hakati tamaa kwa sababu ya kuzomewa, anainuka tena. Sembuse sisi tuliye na Roho Mtakatifu. Inuka, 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 hata kama ulianguka. Sisemi kuanguka, ninasema hata kama ulishindwa. Maisha yako hayakuwa hivyo. Maisha yako yalikuwa mazuri, lakini ukafika mahali umeshindwa, umerudi chini. Kuna kuinuka tena mpendwa, kuna kuinuka, usilale. Kuna kuinuka, usikate tamaa. Kuna kuinuka. Nyosha mikono yako juu namna hii, sema: Bwana Yesu, umenichagua kati ya wale washindi, na mimi ni mmoja wa washindi. Hata kama nilishindwa, ninaamini kuna kushinda tena, kwa sababu wewe upo pamoja na mimi. Nisaidie Bwana, nifundishe tena kilichosababisha nishindwe, niweze kukifahamu, kwa sababu ninaamini kushinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu wewe uko pamoja na mimi. Mungu mtakatifu, inua mioyo iliyokuwa imeinama kwa sababu ya kushindwa walikoshindwa. Ziinue nafsi zilizokuwa zimejeruhika kwa sababu ya kushindwa. Yafungue macho ambayo yalikuwa yamepigwa upofu kwa sababu yamepita kwenye kushindwa. Wauone ushindi tena mbele yao, maana mbele yao kuna mashindano. Umetuambia mbele yetu kuna mashindano. Tusaidie, tusaidie nafsi zetu. Hatukujua kwamba tunaishi kwenye mashindano na tunashindwa na kushinda. Tunatamani kuwa washindi kwa sababu wewe ulishinda kifo na kaburi. Ulishinda majaribu, Mbalimbali ukiwa hapa duniani. Msaidie kila mmoja kushinda, kushinda, kushinda. Ninaliweka kundi hili mikononi mwako. Ninaliona ni kundi la wanaoshinda na wanaokwenda kushinda. Ndio maana umenituma niseme na mtu huyu, kwa sababu namuwazia ushindi kwenye maisha yake. Muinue, mbariki, mtunze, mfiche chini ya mbawa zako, kwa utukufu wa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Pokea nguvu za kushinda na ukashinde kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.